Kukamilika kwa ujenzi wa mradi wa bandari ya Shimoni katika kaunti ya Kwale hivi leo, mamlaka ya bandari nchini KPA inapokezwa rasmi bandari hiyo. Mradi huo uliong'oa nanga mwaka 2022 umegharimu bilioni 2.6. Mwanahabari wetu Quinto Wafula anaeleza zaidi.
Baada ya safari ya ujenzi ya bandari hii ya samaki ya Shimoni iliyong'oa nanga mwaka 2022, hatimaye himaya hii ya mabilioni ya pesa imekamilika.
The journey of exploiting the blue economy has started here, and also we are also demonstrating to the world that Kenya has the capacity of handling the biggest ship in the world in terms of container.
Eneo hili ambalo litaanza kutumika rasmi baada ya miezi 6 ijayo lina uwezo mkubwa wa kuweka samaki, hatua ambayo itasaidia pakubwa sekta ya uvuvi nchini.
To fish processing, it is labor intensive, and I can promise you it can be able to employ even up to 500 to 600 people per day. So you can just see it for yourself that those are people who will be employed on daily basis.
Wito sasa unatolewa kwa wawekezaji nchini na kimataifa kuwekeza katika eneo hili ambalo lina uwezo wa kuwekwa samaki tani 200 kwa kila siku.
When we were doing the benchmarking ourselves and we were also doing the feasibility study, we had several investors that were willing to invest in this port in terms of bringing their trawlers to process fish from here and export using the port of Mombasa.
Mradi huu ambao umegharimu KPA mabilioni ya pesa unalenga sio tu kutoa ajira kwa vijana na wakazi wa eneo hili, bali pia kupiga jeki sekta ya uchumi wa majini hapa nchini Kenya. Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Kwale.
Namshukuru sana Quinto kwa taarifa.